Kinara wa Azimio One Kenya Raila Odinga amemsuta naibu wa rais Rigathi Gachagua kufuatia matamshi yake kwamba yeye ndiye mlango wa kuingia Ikulu. Raila anadai semi za Gachagua kwamba Kenya ni kampuni ya kuwasaidia wachache ndani ya serikali ya Kenya Kwanza ni kauli potovu na hazifai kutoka kwa kiongozi wa kitaifa. Akihutubia wakazi wa Mtwapa, kaunti ya Kilifi hii leo, kinara wa upinzani amesisitiza kwamba maandamano ya wiki ijayo yatafanyika kwa vyovyote vile ili kumshinikiza Rais William Ruto kuangazia matakwa ya upinzani ama banduke mamlakani. Kevin Mutai na maelezo zaidi.
Kampeni ya wanaazimio la Umoja One Kenya ilipelekwa kaunti ya Kilifi, eneo la Mtwapa, katika uwanja wa Furaha. Kiongozi wa Azimio Raila Odinga alitumia jukwaa hilo kuikashifu serikali ya Rais William Ruto kama kile alidai anaita kampuni ya Kenya Kwanza.
Ati Kenya ni kampuni, na kuna wengine ambaye wana hisa mingi zaidi, wengine wana hisa kidogo. Ati yeye kazi yake pale Ikulu ni kukaa pale, akiona kama wewe una hisa na huko hapa mbele, anakwambia wewe rudi nyuma. Anatoa mtu ambaye kuna na shares mingi huko nyuma, analeta hapa mbele. Sio ni ubaguzi?
Viongozi hao wa upinzani wanasema hawatarudi nyuma katika azma yao ya kuleta mabadiliko licha ya shuruti za serikali dhidi ya maandamano. Odinga amewataka wafuasi wake kuandamana kwa amani ili kutetea haki yao ya kupunguziwa gharama ya maisha.
Kuna mwingine kijana mmoja ati waziri wa usalama anapata mimi onyo, Raila huyo utaona cha mtema kuni. Nilimwambia bwana, wewe hujui sisi ni wakina nani.
Kadhalika, Odinga anasema serikali imetumia kila mbinu kumaliza upinzani, hasa kwa kuwawinda wabunge wake.
Wabunge wanapigwa mnada, wananunuliwa, wanapeleka kule Ikulu, wanasema wanakwenda kutafuta maendeleo. Sasa ni sababu hiyo nguvu tunarudisha kwa wananchi. Ruto amebadilisha sheria ya kuteua wanachama wa tume ya uchaguzi, amebadilisha kwa bunge, kwa kununua wabunge.
Wanasema wataendelea kupigania haki za Wakenya huku wakiapa kuwakosesha usingizi kwa kulemaza shughuli ili kupata sikio la serikali. Pia wanasisitiza kwamba lengo lao si handisheki bali kujumuishwa katika uendeshaji wa masuala ya taifa. Kevin Mutai, NTV katika kaunti ya Mombasa.